Ahantu hatatu byihuse.
Tutasoma vifungo tatu kwa uharaka.
Serukundo naturebere igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa ibice 2, usome
Matendo ya Mitume 2
guhera kuri versi ya mbere ugeze kuri 4.
mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Matendo ya Mitume.
Nanje ndasoma igitabo cy'Abalewi ibice 23.
Nami nitasoma katika kitabu cha Walewi,
Igitabo cy'Abalewi ibice ni 23, umurongo ni uw'15 dusoze ku w'16.
Walewi 23 mstari wa 15 hadi 16.
Uwundi witeguye sinzi niba ari Sekunda none aje kubanguka,
Mwingine ajaribu kwa amejiandaa
arongera aje gusoma harya uwahagarikiye yasomye
asome mahali ambapo msimamizi wa ibada amesoma katika kitabu cha Yohana 16
ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 16, umurongo ni uwa 7 n'uw'umunani.
7-8.
Naho ni ho tuganira ijambo Pentekoste yacu uyu munsi.
Hapo ndipo tutazungumza.
Reka mbanze nawe arasubiraho.
Wacha mimi nianze, nitangulie naye atafuata.
Bibiliya iravuze ngo kandi muje mubara iminsi muhereye kuri uwo munsi wa mbere w'isabato, ku munsi mwazaniyeho umuganda ituro ryo kuzunguruzwa, mubare iminsi y'amasabato 7 itagabanije. Kuri 16, mubare iminsi 50 igeze ku munsi wa mbere w'isabato ya karindwi, maze muganurire Uwiteka ituro ry'umuganura wundi. Amen.
Amen.
Umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi ruja ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa Umwuka Wera, batangira kuvuga izindi ndimi kuko Umwuka yabahaye kuzivuga. Amen.
Ubutumwa bwa Yohana ibice ni 16, umurongo ni uwa 7 n'uw'umunani. Wahabonye nasome vuba.
Yohana 16.
Imana iguheze umugisha. Bamaze kudusengera, reka tuje mu ijambo.
Wameshaomba, wacha tuingie kwa neno.
Ndabanza n'amashimwe nshimiye Imana kuko Imana yatwemereye twese tukagera kuri uyu munsi.
Namshukuru Mungu kwa kutukubalia sote kufika siku hii.
Imana ni umurinzi w'ubugingo bw'abantu bose.
Mungu ni analinda roho za watu wote.
Kuba yaraturinze ikaturindana n'imiryango twese uko tungana, Data wo mu ijuru ahabwe icyubahiro.
Kwa kutulinda sisi na familia kwa ujumla. Mungu wa mbinguni asifiwe.
Ijambo rigira kabiri, twongeye gushima Imana ko tugeze muri Pentecost.
La pili, tunashukuru kwa kuingia kipindi hiki cha Pentecostal.
Ni igihe cyiza
Ni kipindi kizuri,
kandi ni igihe Umwuka Wera yaje mu isi.
ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu ametembelea ulimwengu.
Kuba rero uyu munsi tuwugezeho twese, twongeye gushima Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro.
Kufika siku hii sote, na tunamshukuru Mungu asifiwe.
Twongeye kandi gushimira kuko Imana yatwohereje abashitsi,
Tunashukuru kwa wageni Mungu ambaye ametuma kwetu,
duhereye kuri Bishop Aline
kwa Bishop Irene na wale ambao wameambatana naye
n'abo bagendanye n'abandi bene data bavuye i Bugande batubungiyeho, n'uwundi wese wiyumvise ko tugomba guterana uyu munsi.
na wale ambao wametoka Uganda na yule ambaye amejihisi kukuja kwa kongamano leo.
Mwese twishimiye kubana namwe.
Tunashukuru Mungu kwa nanyi.
Uyu ni umugisha twagize, nabo bonyine ubwabo babihamije, bavuze ngo mwagize umugisha.
Leo ni baraka, na wao wameshuhudia, wamesema mmebarikiwa.
Igihe cyose uzumve kuko umushitsi ari umugisha.
Kila mara ujihisi kuwa mgeni ni baraka.
Ntitukamere nk'aba bandi bazabona umushitsi bagakinga.
Tusikuwe kama wale ambao wanaona wageni wanafunga mlango.
Ariko icyo uzishimira umushitsi kuruta ibindi bintu byose.
Kila mara umfurahie mgeni kuliko mambo yote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Baza bavuga iwacu mugani,
Usema kuna methali ya kikwetu
bakavuga ngo umushitsi uzumubikira iki?
wanasema kuwa mgeni unamfichia fimbo lakini mfichii jicho.
Ngo uzumubikira inkoni, ariko ngo ntuzumubikire ijisho.
Yego.
Igihe cyose iyo umushitsi akurariye,
Mgeni akikutembelea
hari ukuntu dukora gushobotse kose,
unafanya iwezekanavyo, unamuongelesha, mnaongea, unamuuliza habari
ukamuganiriza, mukavugana, ukamubaza amakuru, uko byasa kose,
Kwa namna yote, hata unatumia utajiri wako, hawezi akagairi, kwa sababu anaona umemfurahia sana.
ubushobozi bwawe uko bungana, ntaza bugaya, kuko ahabona we mwishimiye kumwakira. Ariko umuntu udakunda kwakira abashitsi, iyo yabonye abashitsi barinjiye aza arakara, kandi yarakara agahonda abana, akaza kubita abana inkokora, ukazubona nyine yabuze amahoro.
Lakini yule ambaye hapendi wageni, akiona wakija hukasirika. Anapokasirika anaanza kuchapa watoto, anaanza kupiga kuchapa watoto. Unaona hana amani.
Nico gituma bakuyeho uwo mugani ngo ntuzumubikire iki, ijisho azarireba kurya bahaye kureba, akaguhera hasi akakurengana.
Ndio maana wametengeneza methali hiyo kuwa umfichii jicho, anakutazama, anakutazama kutoka chini hadi juu.
Ariko dukunda abashitsi ririzi.
Lakini tunapenda wageni huko.
Igitumye tubakunda nuko baryamye nijoro ngo baje kwerekwa, berekwa ririze ko aribo batugendera.
Kwa sababu nini tunawapenda? Ni kwa sababu walilala na wakaona wanafaa watutembelee.
Imana ibaheze umugisha.
Mungu awabariki.
Turabakunda nukuri, dukunda abashitsi cyane.
Tunawapenda, tunapenda wageni sana.
Ndetse iyo tuja kugira umugisha bakadutumaho kare, tukaba twaraheye kuwa gatanu turi kumwe nabo ngo dutaramane nabo.
Kama ingewezekana pengine tungeanza nao kuanzia Friday ili tukae pamoja nao.
Mubonye kuko akanya kaza kaba gato kiyinga, ariko kandi kubwo mwaje duciye bigufi, turanabakiriye, turanabakunda, murakagira Imana.
Lakini mnajua muda unakuwa mfupi wa Sunday. Lakini kututembelea, tumenyenyekea, tunawakaribisha, tunawapenda. Mungu awabariki.
Reka tugane tuje mu ijambo.
Wacha tuingie kwa neno.
Turaganira Pentecoste.
Nataka tuzungumze kuhusu Pentecoste.
Uyu ni umunsi wa Pentecoste, turayivuga muri ubu buryo.
Ni siku kuu. Tutaitaja kwa njia tatu.
Turavuga ijambo rivuga ngo se Pentecoste ni iki?
Tutajiswali kuwa Pentecoste ni nini.
Ijambo rya kabiri turavuga ngo se ngo Pentecoste yakoze iki?
La pili, tutazungumza kuhusu kazi yake.
Ijambo rya gatatu turavuga ngo se Pentecoste ifite agaciro ki uyu munsi wa none tuyihagazemo?
La tatu, tutazungumza thamani yake kwa sasa.
Ngibyo ibintu bitatu tuganira, kandi mu mwanya wacu ndabizi umwanya wacu turawukoresha neza.
Mambo hayo matatu kwa muda mfupi. Tutajaribu kutimiza muda.
Icyo mbasaba munakire, muzerekane ibyishimo mu ndirimbo, nimugera mu ijambo ho mukabye,
Kile ambacho nawaomba muonyeshe furaha kwa nyimbo, pia mkifika kwa neno ikuwe zaidi.
nimukerekana ibyishimo mu ndirimbo, ngo nimugera mu ijambo mukwame.
Msijaribu kuonyesha tu furaha kwa nyimbo na kwa jambo mkwame kwa neno.
Ni nk'abo baba bagiye kuba abakristo batoya, kandi tuzi ko ririza muri abakristo bakuru.
Mnaonyesha kuwa bado hamjakomaa na tunajua mmeanza kukomaa.
Ngaha duheze Imana yacu icyubahiro.
So tumpe Bwana utukufu.
Bwana asifiwe sana.
Mungu asifiwe.
Ijambo riravuze ngo se Pentekoste ntabwo yatangiriye wa munsi Umwuka Wera yaje.
Pentekoste haikuanza ile siku Roho Mtakatifu alikuja.
Oya, Pentekoste yamyeho kera
Ilikuwa tangu zamani.
mu gihe cy'Abayuda.
Kwa hizo nyakati za Wayunani ilikuwepo.
Pentekoste yamyeho, ni ibihe Imana yari yarahaye Abisiraheli.
Ni nyakati Mungu aliwapa wa Israel,
Abisiraheli Imana yari yarabahaye iminsi 7 yo kuza bizihiza iminsi mikuru.
aliwapa siku 7 wanaposherekea siku kuu.
Muri iyo minsi 7 mikuru bizihizaga harimo umunsi umwe mukuru, hari iminsi 3 mikuru ku yabo.
Kwa siku hizo 7 kuu kuna siku 3 kuu.
Umunsi wa mbere ni uwuhe?
Siku ya kwanza ni gani?
Ni umunsi wa Pasaka.
Ni siku ya Pasaka, ambapo Mungu alikuwa amewaambia kuanzia tarehe 14 mwezi wa kwanza kwa kalenda ya Wayunani ama kalenda ya Israel
Umunsi wa Pasaka Imana yari yarababwiye uhereye ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere muri kalendari y'Abayuda cyangwa kalendari y'Isiraheli, ni ukuvuga ngo bo Pasaka yabo yaba mu kwezi kwa mbere.
yao inafanyika Januari.
Ngo bagere mu gihe cy'Abaroma barahindura kubera za kalendari zabo, ibo Pasaka yabo bahera mu kwezi kwa kane.
Wanapoingia kwa kipindi cha Warumi, kwa sababu ya kalenda zao ya wao ikaanza mwezi wa 4.
Ariko Imana yari yarababwiye ngo mu kwezi kwa mbere ku matariki 14 ngo muzoza murya Pasaka, kandi mu bihe byanyu byose ngo muzoza mutekereza Pasaka.
Lakini Mungu alikuwa amewaambia mwezi wa kwanza tarehe 14 kuleni Pasaka, na kwa nyakati zenu zote mfikiri ama muwaze kuhusu Pasaka.
Ese muyitekereze mute?
Muifikiri kivipi?
Ngo muze muyitekereze ukuntu Imana ngo yabakijije
Mfikirie vile ambavyo Mungu amewaokoa,
umunsi yishe abana b'imfura bo muri Egiputa, mwebwe urupfu rwarabatambutse.
ambapo amewaita watoto wa Egypt, wa Misri, ambapo nyinyi mmeondolewa kifo.
Ibihe byanyu byose muzabyigisha n'abana banyu batoya, abana banyu bazakura bazakurana iryo jambo.
Na mfunze watoto wenu wadogo wakuwe wakiwa na neno hilo.
Nibazoza bagera ku minsi 14 y'ukwezi kwa mbere, bawita ngo ni ukwezi kwa Tabibu, ibara Tabibu na Ibarikuru.
Na wakifika tarehe 14 za mwezi wa kwanza, kunaitwa kuwa ni mwezi wa Tabibu.
Ngo icyo gihe cyose ngo muzoza muziririza uyu munsi wa Pasaka.
Mwezi huo muisherekee siku hii ya Pasaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimurangiza
Baada hapo
ukurikirwa n'undi munsi ngo bizihizaga ibisarurwa bya mbere.
ufuatwe na siku ya ambapo walikuwa wanasherehekea mavuno ya kwanza.
Ibyo bisarurwa bya mbere ngo muze mubijana mu ihema mufite n'igitambo, ngo nimumara gushika ngo mukizungurize imbere y'Uwiteka, ngo kuko cyari ubuhanuzi.
Na mavuno hayo ya kwanza wayapeleke katika hema wakiwa na dhabihu. Mnapofika kwa hema mtolee Mungu, kwa maana ilikuwa ni unabii, kwa unabii ambao ulikuwa unasema kuwa Yesu, ambapo Yesu Kristo amefufuka.
Ubuhanuzi bwavugaga kuko ngo Yesu, bwerekanaga ko Yesu yazutse. Sifa za Mungu.
Haleluya.
Muzaza muzunguriza ibyo iyo myaka ya mbere yeze.
Mpepete mavuno hayo ya kwanza hapo, Na baada ya hapo muhesabu siku 29, 49.
Nimurangiza mubare iminsi 49. Nimugeza ku munsi wa 50, niwo munsi wa Pentekoste, niwo munsi wa kabiri rero.
Mnapofika kwa siku ya 50 ndipo siku ya Pentekosto, ambapo ni siku ya pili sasa.
Nababwiye ngo ndababwira iminsi itatu mikuru.
Nimewambia nataka kuambia siku tatu kuu.
Niwo munsi wa Pentekoste.
Hiyo sasa siku ya 50 ndio siku ya Pentekosto.
Uyu ndazaga kuwugarukaho, niwo nganira.
Tutarudi hapo sasa.
Umunsi wa gatatu mukuru, Bwana sifiwe, ni iminsi mikuru y'ingando.
Sasa siku ya tatu, haleluya, ni siku ya vibanda.
Iminsi mikuru y'ingando, iyo niyo minsi itatu mikuru.
Siku ya vibanda. Hiyo ndio siku kuu tatu.
Ese ukera mwatakaye?
Je, mmepotea?
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Iyo niyo minsi mikuru itatu, ariko yakurikirwaga n'iyindi ine.
Hizo ndizo siku ambazo walikuwa wanasherehekea, ambapo ilikuwa inafuata na siku nyingine 4, ambapo sina muda wa kuyazungumza, ambapo ni siku 7 kwa ujumla.
Iyo ndafite umwanya wo kuyiganira, yose ikaba iminsi 7. Uyu munsi rero, umunsi wa Pentekoste,
Kwa sasa leo siku ya Pentekosto,
uyu munsi wa Pentekoste,
siku ya 50 ama ya Pentekosto,
Pentekoste yaravuga ngo ni ukuganura ibya mbere, kuganurira Uwiteka ibya mbere,
inamaanisha kuwa ni kumutolea mavuno ya kwanza, ama siku ya 50 ilikuwa ni kumtolea Mungu mavuno ya kwanza.
cyangwa se umunsi wa 50 kwari ukuganurira Uwiteka ibihingwa bya mbere. Umuganura murawuzi, ndizere kuko muzi umuganura.
Mnajua mavuno, nafahamu mnajua mavuno ama limbuko.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Amen. Amen.
Uwiteka ngo abwira ngo bagere baje gusa inyanja,
Walipovuka bahari,
Imana ibwira Musa ngo nazamuke umusozi Siyoni, Sinayi.
Mungu akamwambia Musa apande mlima wa Sinai, na akapanda mlima huo.
Arazamuka ngo amare gushika, Uwiteka amubwira ijambo, aramubwira ngo nshatse kugirana isezerano nawe,
Alipofika mahali hapo, Mungu akamnenea, akamwambia nataka tukue na ahadi nanyi.
nimwemera kugirana isezerano nawe,
Mkikubali kuwa na agano nami,
nimwemera kuko tugirana amasezerano,
mkikubali tukue na maagano,
hari icyo ngiye gukora.
kuna kile ambacho nitakachokifanya.
Ati none nubwira Abisirayeli nimba bemeye kuko tugirana isezerano, uvuga ijambo.
Ndipo aliwaambia mkikubali tukue na agano nanyi.
Mose ngo aramanuka ajya kubwira Abisiraheli, ngo amare gushika kubwira Abisiraheli, Abisiraheli baramubwira ngo nta kibazo, turabyemeye, genda ubwire Uwiteka kuko twemeye ko tugirana isezerano.
Musa akateremka na kuwafahamisha. Alipofika na akawaambia, wakamwambia hakuna shida, tunakubali. Nenda umwambie Mungu tumekubali, akuje tufanye agano naye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Arazamuka aramubwira ngo ubwoko bw'Isiraheli bwemeye.
Na akarudi akasema kuwa taifa imekubali.
Ngo amare gushika imbere y'Imana, Imana iravuga ngo nubwo mwemeye,
Alipofika mbele zake Mungu, Mungu akamwambia ingawa mmekubali, nataka nikuwe na agano nanyi, kwa maana nimewachagua katika mataifa mengine.
ngiye kugirana isezerano namwe, ngo kuko nabatoranije hanyuma y'ayandi mahanga, narabatoranije mu yandi mahanga
Nimewachagua katika mataifa mengine
kugira ngo mumbere amaronko yanje,
ili mkuwe mavuno yangu,
kugira ngo mumbere abatambyi b'ubwami, kugira ngo mumbere ishanga ryera.
ili mkuwe makuhani wa ufalme, ili mkuwe taifa teule.
Sifa za Yesu.
Amen.
Mwumvisha amakuru atatu.
Mumeelewa hayo mambo matatu?
Narabatoranije kugira ngo mumbere amaronko.
Amewachagua ili mkuwe marongo na mavuno.
Nimurebe abafite Igiswahili, igitabo cyo kuva ibice 19, baraja gusoma iryo jambo ni ho riri.
Neno liko hapo.
Narabatoranije kugira ngo mumbere amaronko,
Baraka.
narabatoranije kugira ngo mumbere amaronko,
Nimewachagua ili mkuwe baraka,
narabatoranije kugira ngo mumbere abatambyi b'ubwami, narabatoranije kugira ngo mumbere ishanga ryera cyangwa se ubwoko bwera.
ili mkuwe makuhani wa ufalme, ili mkuwe taifa teule, ama taifa teule.
Ati ubwo mwabyemeye, uyu munsi ndababyaye.
Vile ambavyo mmekubali, kwa sasa nimewazaa.
Wari umunsi wa 50.
Ilikuwa ni siku ya 50.
Mwumve inkomoko ya Pentekoste.
Sasa muelewe mahali ambapo Pentecoste imetoka.
Wari umunsi wa 50.
Ilikuwa ni siku ya 50.
Umunsi wa 50 Imana yabyaye ishanga rya mbere.
Siku ya 50 Mungu amezaa taifa.
Umunsi wa 50 Imana yabyaye ubwoko bwayo bwa mbere.
Siku ya 50 Mungu amezaa taifa lako la kwanza.
Baza Yesu.
Haleluya.
Umunsi wa 50 Imana yabyaye Abisiraheli, yari yarabakuye muri Egiputa, irabazana ngo ibageze mu butayu, irababwira ngo nubwo nabazanye ariko sinababyara, ariko muri uyu munsi wa 50, uyu niwo munsi ngiye kubabyara.
Siku ya 50 Mungu amezaa Israel. Alikuwa amewaondoa kutoka Misri, akawaleta kufika katika jangwani, akawaambia ingawa nimewaleta bado sijawazaa, lakini kwa siku ya 50 ndio siku naenda kuwazaa.
Sifa za Yesu.
Haleluya.
Umunsi wo kuzungurizwa Uwiteka ibihingwa byabo ni umunsi Imana yaganuriye ubwoko bw'Isiraheli kugira ngo bamubere amaronko.
Siku ya kumtolea sadaka ni siku Mungu amewatolea wa Israel ili wakuwe baraka.
Ni umunsi wa 50.
Ni siku ya 50.
Sifa za Yesu.
Haleluya.
Umunsi wa 50.
Siku ya 50.
Haleluya.
Haleluya.
Yarababwiye ageze ku musozi Sinayi, arababwira ngo ngiye kubaheza rero amategeko, ngira ngo wa munsi narabaganiriye mbabwira amategeko ya Isiraheli Imana yahaye Abisiraheli.
Aliwaambia alipofika mlima wa Sinai, akamwambia naenda kuwapea sheria, kwa maana nimezungumza nanyi. Kuna siku nimeambia kuhusu Sheria ambazo Mungu amewapa Israeli.
Yabahaye amategeko y'uburyo butatu.
Amewapea sheria ziko kwa namna tatu.
Yabahaye amategeko y'uburyo butatu.
Zimewekwa katika makundi tatu.
Amategeko ya mbere, yabahaye amategeko 10.
Kundi la kwanza amewapea sheria 10.
Amategeko ya kabiri, yabahaye amategeko ayo bita ngo ni amategeko mbonezamibano
Kikundi cha pili ni sheria za vile ambavyo wanafaa kukaa.
ni ukuvuga ngo ayo ngayo niyo bamwe umuco.
Hiyo ndio imebeba kimila.
Haba umuco wanyu, haba umuco w'Abarundi, haba umuco w'Ababembe, haba umuco w'Abakenya, haba umuco w'abandi.
Kuna mnao mila wenu, watu kutoka Burundi wanazo mila. Kuna mila za Wabembe, mila za Wakenya, kuna mila za makabila.
Uwo
Siku
munsi yabahaye amategeko 10,
hiyo amewapea sheria, ni sheria amri 10.
ngo arongera abaheza amategeko mbonezamibano,
Akawapea pia na za kuishi wao wenyewe.
arongera kandi abaheza amategeko.
Pia akawapea sheria zingine
Amategeko nababwiye nje nza nita ngo ni amategeko y'umwuka, ariko cyane cyane bakunda kwita ngo ni amategeko y'iby'imihango.
ambapo nimeziita ni sheria za kiroho, lakini wanaziita ni sheria za kitamaduni.
Muri aya mategeko y'iby'imihango, igituma nje nza nita ngo n'ay'umwuka
Kwa sheria hizo za kitamaduni, kwa nini mimi naziita za kiroho?
ni uko arimwo bashakaga Imana karimwo bayibonera.
Hapo ndipo walikuwa wanamtafuta Mungu na wanampata.
Iyo bareba Yesu mu mategeko, bamurebera muri ariya mategeko y'imihango.
Wanapomtazama Yesu kwa sheria, wanamtazama kwa sheria hizo za kitamaduni.
Turacyari kumwe?
Ego.
Mwezi wa cyubahiro, sifa za Yesu.
Bwana utukufu. Amen.
Ni muri aya mategeko bashakaga Imana, gutamba, ushaka kubabarirwa, ushaka kwegera Imana, ushaka gusabana na yo, hari muri ayo mategeko y'imihango.
Hapo ndipo walikuwa wanamtafuta, kutoa sadaka, kutafuta kusamehewa, kumkaribia Mungu, kukuwa na uhusiano. Ni katika sheria hizo za kitamaduni.
Sifa za Yesu, sifa za Yesu, sifa za Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Uwiteka arababwira ngo uyu munsi ndababyaye, aya mategeko yanjye muzayubahe.
Mungu akawaambia, siku ya leo nimewazaa, mutii sheria zangu.
Hari ibintu bitatu byakozwe.
Kuna mambo matatu yamefanyika.
Niwo munsi yabahaye itegeko nshinga,
Ndio siku amewapea constitution,
iyo bita ngo ni constitution mu Gifaransa.
ambayo amewapea ni constitution, katiba.
Itegeko nshinga ni aya mategeko 10.
Katiba ndipo aliwapea katiba, ni kwa sheria hizi 10.
Niwo munsi yabahaye code civil, aya mategeko tugiye kuvuga aya ngaya mbonezamibano.
Ndio amewapea civilians code, ni laws.
Ni nawo munsi yabahaye umurongo w'idini rya Judaism cyangwa
Ndio siku pia amewapea mwongozo wa dini ambayo ina Judaism.
yego ubivuze neza, Imana iguheze umugisha.
Amen.
Niwo munsi yabahaye umurongo w'idini rya Judaism.
Ndio amewapea mwongozo wa dini lao la Judaism.
Yesu ukaba akecuru ko baranyumva.
Je, tuko pamoja kina mama?
Niwo munsi yabahaye umurongo w'idini ry'Abayuda, arababwiraga ngo muzoza mutamba gutya, muzoza muzana ibi ngibi, muzoza muzana intama.
Ndio siku amewapea mwongozo wa dini lao la wa Judaism. Akamwambia mnatoa hivi sheria, leteni hivi, leteni kondoo.
Ni ukuvuga ngo abaheza umurongo Imana yabihaye Mose, abihezaga Abisiraheli, kandi yabibahaye ari uko amaze kubabyara.
Akawapa mwongozo. Mungu amempa Musa, na Musa naye akawapea Israeli, na amewapa hayo baada ya kuwazaa.
Sifa za Yesu.
Haleluya.
Ntabwo yari kubibaheza atarababyara.
Hakuwapea hayo kabla wazae.
Sifa za Mungu.
Amen.
Niwo munsi yaganuye ishanga rya mbere, niwo munsi yaganuye, niwo munsi yaganuye imfura yayo, kuko azayita Abisiraheli ngo niyo mfura yiwe.
Ndio siku ndio wamekuwa taifa teule la kwanza, ndio wamekuwa wazaliwa wa kwanza, kwa maana anawaita Israeli kuwa ni uzao wa kwanza.
Haleluya!
Haleluya.
Ni uwo munsi yaganuye ishanga rya mbere, ni uwo munsi yabagize ubwoko, ni uwo munsi yababyaye. Pentecost ni ukubyara. Turi kumwe,
Ego.
turi kumwe da.
Je, tuko pamoja? Yo.
Duheze Imana icyubahiro.
Msilale.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusinzire,
Msilale.
tugende muri Pentecost kugira ngo umwanya wacu Pentecost yo mu gihe cya Yesu.
Sasa tuingie kwa Pentekosto. Sasa kwa Pentekosto nyakati zake Yesu.
Muri Pentecost y'igihe cya mbere nuko nico gihe yatangiye.
Sasa hapo ndipo ilianzia before Jesus.
Ariko rero Pentecost yo mu gihe cya Yesu, Bibiliya yavuze ngo bose bari mu mwanya umwe.
Sasa Pentekosto ya kipindi chake Yesu, wote walikuwa kwa pamoja.
Yesu yarababwiye ijambo, arababwira ngo mugende i Yerusalemu, ngo kandi muje muri cya cyumba cyo hejuru mutegereze, nzaboherereza Umwuka Wera, uwo nguwo naza azabana namwe.
Alikuwa amewaambia neno moja, akamwambia nendeni Jerusalem, muende kwa gorofa, mungojee, nitatuma Roho Mtakatifu. Huyo akija atakaa nanyi.
Ngo bagiye mu masengesho batazi umunsi bazoyasohoka.
Waliingia kwa maombi ambapo hawakuwa na siku ya kukamilisha.
Bibiliya ntizivuga umunsi bivuga ngo mwinjire muzasohoka uyu munsi.
Biblia haijasema kuwa watakamilisha siku fulani.
Gusa bagiye mu masengesho bategereje icyo Imana izakora, bategereje icyo Imana yavuze, binjira mu masengesho.
Waliingia kwa maombi wakisubiri kile ambacho Mungu atakachokifanya, wakisubiri kile ambacho Mungu amesema. Wakaingia kwa maombi.
Sifa za Mungu.
Haleluya.
Kandi binjira no mu iri jambo ngo binjirana umutima umwe, kandi binjira bahuje umutima, kandi ngo bari mu mwanya umwe.
Na wakaingia kwa neno hili, wakaingia na nia moja ama roho moja, ambapo wakiwa na nia moja, wakiwa kwa muda mmoja.
Sifa za Mungu.
Haleluya.
Bari mu Mwanya umwe ngo bategereze icyo Imana ikora.
Walikuwa kwa muda mmoja roho wakisubiri kile
Haleluya.
Reka mbabaze ngo none se Umwuka Wera yaje gukora iki?
ambacho Mungu atakachokifanya. Wacha ni waswali hivi. Je, amekuja kukifanya nini?
Umwuka Wera niwo munsi yaje kubyara ikanisa.
Roho amekuja kulizaa kanisa. Amen.
Umwuka Wera niwo munsi yaje kubyara ikanisa.
Roho amekuja siku hiyo ndio amekuja sasa kuzaa kanisa.
Yesu ubwiwe yasize abigishwa 12, ariko umunsi Umwuka yamanutse niwo munsi yabyaye, niwo munsi yabyaye ikanisa, niwo munsi yabyaye itorero.
Yesu mwenyewe ameacha wanafunzi 12, 12. Lakini siku Roho alikuja ndio amezaa, ndio siku amezaa kanisa, ndio siku amelizaa kanisa.
Igihe cya mbere Umwuka Wera yagazaza akabakoresha ibitangaza, yarangiza akasubirayo.
Siku kabla yake Roho alikuwa akiwatembelea, anawafanyia mambo ya ishara, anarudi, anapaa.
Ariko noneho Yesu arababwira
Lakini Yesu akawaambia,
asigaye abana natwe. Zihera he? Ako kazigahera he? Umuntu abizi. Asigaye abana Yesu. Yesu arababwira icyogira icyo kimara ngo nuko nogenda, kuko nintagenda Umwuka ntazaza, ariko ningenda Umwuka azaza aho muri, kandi naza azenda ku bya Data abibaheza, azenda ku bya Data abibahe, ibyo ntabahaye azabibaheza, ibyo ntababwiye azabibabwira.
Yesu akawaambia, cha heri kwenu ni ili mimi niende. Nisipoenda Roho hatakuja, lakini nikienda Roho atakuja mahali ambapo mmekaa, na akija atachukua yale ya Baba na wakabidhi. Amen. Atachukua ya Baba na wakabidhi. Yale ambayo mimi sikuwapa, yeye atawakabidhi. Yale ambayo sikuwaambia, atawaambia hayo.
Mu gitabo cy'Abagalatiya biza bivuga ngo Imana ngo yenze umwuka wari muri Kristo Yesu, Imana ngo iwohereza muri bwoko bwayo.
Kitabu cha Wagalatia, Biblia inasema kuwa Mungu amechukua roho ambayo ilikuwa ndani mwake Yesu na akautuma katika taifa lake.
Sifa za Yesu.
Haleluya.
Umwuka wari
Roho alikuwa amekuja ili azae kanisa.
uje kubyara,
Amen. Haleluya.
umwuka wari uje kubabyara.
Alikuwa amekuja kutuzaa.
Haleluya.
Haleluya.
Waba warakiriye umwuka w'ingumba,
Pengine umepokea roho wa tasa ambaye aweza kazaa.
umwuka utazobyara. Ndaje mbibasobanurire.
Wacha nikuje niwaelezee roho huyo.
Abantu benshi bazi ngo guhabwa umwuka ngo ni ukuvuga ku ndimi,
Wengi wanajua kupokea roho ni kutaja ama kunena kwa ndimi ama kutingizika, ni kutingizika, pengine ni kutabiri, pengine ni kufanya miujiza.
bazi ngo ni ugutitira, bazi ngo ni ukumera gutya, bazi ngo ni uguhanura, bazi ngo ni ugukora ibitangaza. Oya, Yesu yo ntego y'umwuka wera.
Hapana.
Byose barishubahiro.
Tumpe Bwana utukufu.
Haleluya.
Haleluya.
Umwuka Wera si cyo waje gukora, Umwuka Wera waje kubyara, kuko icyawuzanye waje kubyara ikanisa, waje kubabyara.
Hajakuja kufanya hivyo, amekuja kuzaa. Kwa kazi yake kukuja ilikuwa ni kuzaa kanisa. Amekuja kuwazaa ninyi.
Sifa za Yesu.
Haleluya.
Ndaje mbabwire kubyara.
Wacha nikuje kuambie kuzaa.
Twasomye ijambo ry'Imana
Tumesoma maandiko,
ngo umunsi wa Pentekoste usohoye,
siku ya Pentekoste ilipowadia, wote walikuwa pamoja na nia moja, wakiwa na roho kwa pamoja, na nguvu zikaja kutoka mbinguni.
bose ngo bari hamwe mu mwanya umwe, ngo bahuje umutima. Nuko umuriro ngo ubatungura uvuye mu ijuru, ngo umeze nk'umuyaga uhuha,
Ilikuwa kama upepo, wote wakapokea.
bose ngo buzura umwuka. Sifa za Mungu.
Amen.
Bose buzura umwuka.
Wote wakapokea roho.
Akantu ngiye kubabwira ni akajambo kavuga ngo bose buzura umwuka.
Kitu ambacho nataka kutaja, nataka kuzungumza kuhusu wote wakajazwa roho.
Reka mbatandukanyirize ibintu bibiri, mbatandukanyirize ijambo rivuga ngo kubatizwa no kuzura.
Wacha niwatofautishe mambo haya. Niwatofautishe kubatizwa na kujazwa. Nataka nitofautishe kubatizwa na kujazwa.
Kubatizwa no kuzura. Kubatizwa ni ikintu gikorwa rimwe, umwuka ukaza ukakuzaho ukabatizwa muri wo.
Kubatizwa ni kitu ambacho hufanyika kwa mara moja. Roho anakuja juu yako, unabatizwa ndani ya roho.
Ariko kandi kuzura umwuka ni ikintu gikomeza.
Lakini kujazwa roho ni kazi ambayo inaendelea.
Y'amazi ari hehe? Imodoka bari bambaye amazi yuzuye akagera ahangaha.
Si mnaona walikuwa wamenipea roho, maji.
Kuzura umwuka si ukuvuga ngo amazi ageze ahangaha ngo nuko birahagije, waba uri igikuri,
Kujazwa roho si eti imefika juu, eti inatosha. Wewe ni bado mchanga, uko mtoto mchanga, haina maana.
ni ukuvuga ngo waba nta bivuze. Ariko kuzura umwuka, Imana yacu icyubahiro.
Lakini kujazwa roho, tumpe Bwana utukufu.
Bwana tukuze sana.
Haleluya.
Kuzura umwuka ni uko uba ufite isoko uvuyemo.
Kujazwa roho ni
Isoko ni uko uba ufite isoko uvuyemo, warangiza ukaza ukakuzura, wamara kukuzura ugakomeza ukabyara nawe.
kutoka katika chemchemi, ni kuwa umetoka mahali fulani nayo chemchemi, alafu unajazwa. Baada ya kujazwa na unaendelea ukizaa.
Iyo rero utabyaye ntatuma waruzura uriya mwuka.
Kama wewe ni tasa sasa, bado hujajazwa roho.
Sifa za Yesu.
Amen.
Abantu benshi igituma bazabikuriye,
Watu wengi ambapo wanaendelea kuwa wachanga.
Bwana sifiwe sana, igituma bazabibikuriye ni uko buze bahawe umwuka nta soko bagira.
Amen. Kile ambacho kinawafanya bado kuwa wachanga ni kwa sababu wamepewa roho na hawana chemchemi, na chemchemi yao inatoka kwa watu wengine.
Isoko yabo ituruka ku bandi, niyo mpamvu batagira ubuzima.
Ndio maana hawana uhai.
Bakumva kuko kubaho kwiwe ari uko bamusengeye, kuramuka kwiwe ari uko bamusengeye,
Wanajihisi kwamba kuishi kwao ni kuwa kwanza wamuombee, kuamka kwake kwanza aombewe, Maisha yake kwanza wamtabirie.
kubaho Ariko bamuhanuriye, azahaha isoko serufu,
Anatafuta chemchemi, anapata chemchemi kutoka kwa watu wengine.
agahaha isoko ku muntu. Nicyo gituma muri we atuzuye umwuka, ahubwo ni igikuri.
Ndio maana ni wachanga.
Sifa za Yesu.
Amen.
Nicyo gituma tuzuye umwuka, ni igikuri.
Ndio maana hajajazwa Roho, unaendelea kuwa mchanga, bado mtoto mchanga. Wacha niwaambie neno hili.
Kuzura umwuka ni igihe uba ufite isoko, isoko wa mwuka avamo, agahora kuzuza.
Kujazwa Roho ni pale ambapo una chemchemi. Chemchemi ambapo Roho hutoka, anakujaza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Agahora kuzuza, kandi yamara kukuzuza, sifa za Yesu, nawe ugatangira kubyara.
Anaendelea kukujaza. Na anapokujaza, haleluya, na wewe unaendelea kuzaa.
Ya umwuka wera yaraje ngo abyare ikanisa, namwe nimurangiza mugende mubyara.
Roho amekuja ili alizae kanisa, nanyi pia kanisa muendelee kuzaa.
Ni irihe jambo Yesu yabwiye abantu?
Yesu amewaambia watu, akawaambia nendeni ulimwengu mzima, muhubiri maskini habari njema, muhubiri watu habari njema.
Yarababwiye ngo nimugende mu isi, ngo mubwirize abakene ubutumwa bwiza, mubwirize abantu ubutumwa bwiza. Uwizera agakizwa muzamubatize, uko ni ukuja kubabyara.
Yule ambaye atakayeamini na okoke abatizwe. Hivyo ndivyo kuzaa.
Icyo umwuka akora ni icyo ngicyo.
Kazi yake Roho ni hiyo.
Hari inyanja zibiri mvuga, inyanja zibiri mvuga.
Kuna bahari mbili nataka kuzungumzia.
Ndavuga inyanja y'i Galilaya, mvuga n'inyanja ipfuye yo mu Gifaransa, inyanja ipfuye, Mer Morte bazavuga mu Gifaransa.
Bahari ya Galilea na bahari ambayo imekufa. Ambayo imekufa. Hiyo ni bahari ambayo imekufa.
Reka mbabwire izo nyanja zombi.
Dead Sea.
Inyanja ya Galilaya
Ambayo hiyo ya Galilea ilikuwa ni bahari nzuri.
yari inyanja nziza, yagiraga ngo n'amafi menshi, ngo kuko yagiraga isoko, kandi ngo isoko yayo, kanguka mukecuru we, nza mbanga mbona umuntu asinzira mu ijambo bibaye.
Ilikuwa na samaki. Kwa maana ilikuwa na chemchemi. Na chemchemi yake, sijihisi vizuri nikiona mtu amelala.
Sifa za Yesu.
Amen.
Inyanja y'i Galilaya, nari mvuze ngo iyo nyanja y'i Galilaya yagiraga amafi, yagiraga amafi.
Hiyo bahari ya Galilea ilikuwa na samaki. Ilikuwa na samaki.
Ibyari bituye muri iyo nyanja ngo byari bifite ubuzima,
Vile ambavyo ni vifu katika bahari vilikuwa bado na uhai.
byari bifite ubuzima.
Vilipewa uhai.
Kubera iyihe mpamvu?
Kwa nini?
Ngo nuko yari ifite isoko.
Ni kwa